Mtazamaji, hii ni KTV TZ Online. Tunaungana na kila taifa duniani katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Hii ni kampeni ya kimataifa. Zanzibar ni mojawapo ya maeneo ambayo visa na mikasa ya vitendo vya ukatili wa kijinsia na udhalilishaji vimeongezeka kwa kasi. Katika kuelekea kilele cha siku hii, mratibu wa madawati ya wanawake na watoto mkoa Mjini Magharibi, Kasim Fadhili, anasema
Vitendo vipo kwa taifa letu la Zanzibar, vitendo viko vingi vinatokezea na watendaji wapo katika jamii yetu, watendaji wapo ni jamaa zetu. Kwa hiyo tumeliona na sisi tuweze kuungana na taifa kama Wazanzibari, kama polisi, kuweza kuhakikisha tunatoa taaluma katika sehemu tofauti, ili basi wananchi waweze kuelewa kwamba polisi tuko serious katika kushirikiana na jamii kuhakikisha vitendo hivi vinaweza kuondoka katika nchi yetu ya Zanzibar.
mwaka 2017 jumla ya kesi 400 zimewasilishwa katika madawati ya jinsia, huku manunguniko yakiwa ni mengi miongoni mwa jamii na pia ongezeko kubwa la kesi za utelekezaji wa mama na mtoto pamoja na talaka nyingi. Zahra Faki Mjaja, yeye ni mkaguzi msaidizi katika dawati la jinsia, wanawake na watoto, anasema vipigo kwa wanawake vimechukua nafasi.
Wapo wanaume wanakuja wakaripoti hizo kesi za kutelekezwa, sio tu hii ya mtoto, lakini ile kutelekezwa tuseme kinyumbani, manake mambo ya nyumbani kabisa. Mwanamume anapigwa, anakula kisago, anapata ile physical abuse, michibuko lakini nikizungumza kama hivi naonekana mwanamume anapigwa. Ndio, hujui siku hizi kuna wanawake ambao judo wanacheza judo kali sana, kuna wengine wrestlers, watu wa mieleka. Kwa hivyo usione kuona mambo kama haya yanatokea, mwanamume anakula mwereka mmoja tu anawekwa chini, anapata madhara makubwa.
Kwa taarifa zaidi tembelea www.youtube/ktvtz online. Mimi ni Grace Kiondo.